Mambo vipi mdau wa simulizi? Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Ni wakati mwingine tena katika mwendelezo wa simulizi ya Dada. Na katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Eliza amerudi Dar es Salaam akitokea masomoni huko Arusha. Na moja kwa moja baada ya kufika nyumbani, kuna jambo ambalo alikuwa anataka kumwambia dada yake ambaye ni Wema. Na Wema alikuwa anamsikiliza kwa umakini akitaka kujua nini ambacho anataka kuzungumza Eliza. Endelea kupata uhondo wa simulizi hii. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na hii ni sehemu ya 10 ya simulizi ya Dada. Eliza alianza kuzungumza kile ambacho alitaka kumwambia dada yake huku akisema, sijui hata nianzie wapi kukueleza dada Wema, nina tatizo. Yaani nahisi kama vile nimekosea sana nilichokifanya, lakini sasa sina namna. Inabidi tu nikueleze wewe ni dada yangu. Sina mtu mwingine wa kumweleza hili. Ila naomba iwe siri yako, usimwambie kwanza mama wala baba. Sitaki wajue chochote kwa sasa. Alizungumza Eliza kwa umakini sana, huku akionekana kuwa mwenye hofu sana kuelezea kile ambacho kinamsumbua. Wema alimshangaa kisha akasema, wewe unajua unanishangaza. Mimi sikuelewi mdogo wangu. Una matatizo gani? Alafu unavyozungumza hata mimi unanitisha. Vipi? Unaumwa au una kitu gani mdogo wangu? Haina haja ya kuficha, wewe niambie kuna nini? Unanitia mashaka. Alizungumza Wema huku akitaka kufahamu nini ambacho kinamsumbua mdogo wake. Eliza alijiinamisha chini kama vile anatafakari kitu, kisha akasema, dada Wema, ukweli ni kwamba hapa nilipo mwenzio nina mimba. Ndio maana unaniona nimenenepa. Alianza kueleza Eliza. Wema alidakia na kusema, acha utani wako wewe. Una mimba ya nani? Hebu nieleze bwana kinachokusumbua, usiniambie mambo hayo. Mimi mbona sikuelewi wewe? Alihoji Wema kwa mshangao. Eliza aliendelea kuzungumza na kusema, dada Wema, mimi nakueleza ukweli. Nina mimba ya kijana mmoja anaitwa Julias. Najua anakaa Dar es Salaam, lakini sijui nitaanzia wapi kumpata. Najua nimekosea sana kujiingiza katika mahusiano na mwanaume ambaye sijamjua vizuri, lakini nilimpenda dada Wema na nikamwamini kwa haraka sana, kwa sababu hata yeye alionyesha kuwa na mapenzi mazito juu yangu. Nikamwamini moja kwa moja kwamba ananipenda, lakini kumbe ikawa tofauti. Aliondoka Arusha bila kuniambia anaishi maeneo gani Dar es Salaam. Na nahisi kama nachanganyikiwa dada. Ndio maana nimeamua nikujulishe ili wewe mapema, alisema Eliza huku akiwa ameinama. Wema alimtizama kisha akasema, jamani, haya ni maajabu sasa. Ina maana mdogo wangu umepata mimba ya mtu ambaye hata umjui vizuri? Kweli mdogo wangu umechezea maisha yako. Aliongea Wema huku akionekana kumwonea huruma sana mdogo wake. Eliza machozi yakaanza kumtoka huku akisema, Daima nisaidie, mimi sijui nifanyeje hapa nilipo, na wasiwasi sana, kwani hata mwanaume mwenyewe nikimpigia simu hapokei, na hata alipopokea mwanzo wakati nampa taarifa kwamba mimi ni mjamzito, ameshakataa hii mimba, ameniambia niitoe, na mimi siwezi kufanya hivyo dada Wema. Sijui utanifanyeje dada, aliongea Eliza huku akibubujikwa na machozi. Wema alimwonea huruma na kusema, haiwezekani, hiyo mimba usiitoe. Kumbuka nilikuonya, lakini uwe makini na hao wanaume jamani, wengi wao ni matapeli.
Sasa tutajua tutakufanya hiyo kesho, lakini usijali, kwani tayari jambo limeshatokea na maji yakishamwagika hayazoleki. Kulia sio suluhisho, mdogo wangu. Wema aliendelea kumbembeleza mdogo wake na baadaye alimtaka akaoge ajiandae, kwani wazazi wao wangerudi muda huo. Wazazi wao walikuwa wamekwenda kuwachukua ndugu wengine kwa ajili ya sherehe, lakini pia walikuwa wanafahamu kuwa Eliza anakuja siku hiyo. Baada ya dakika kadhaa kupita, wakiwa wanaendelea na mazungumzo, baba na mama yao pamoja na ndugu wengine walifika. Wema aliwakaribisha wageni na kuwaelekeza sehemu za kukaa. Karibuni sana, wengine wakae pale na wengine wakae hapa. Waswahili husema sherehe ni watu na watu ndo ninyi, sisi na wengine watakaokuja. Karibuni sana jamani wageni, karibuni, karibuni, mjisikie mko nyumbani, alizungumza Wema huku akiwaelekeza wageni pa kukaa. Baba yake na Wema alimtuma Wema akamwite mdogo wake aje wasalimie wageni. Wema aliinuka haraka na kuelekea chumbani. Alipofika chumbani, alianza kuzungumza na kusema, Eliza mdogo wangu, unaitwa na baba ili ukawasalimie mama na wageni, na kuomba uvae gauni kubwa ili wasielewe mabadiliko ulionayo, kwani mimba ulionayo imeanza kujionyesha. Yaani mimi nilipokuona tu ulivyonenepa nikapata wasiwasi. Sasa kina mama wakikuona itakuwaje? Kwa hiyo jaribu kuvaa gauni kubwa ndio uje kuwasalimia. Alafu punguza mawazo, usiwe na mawazo mengi, alishauri Wema. Moja kwa moja Eliza alijiandaa kama alivyoshauriwa na Wema, kisha wote wakaelekea sebuleni. Alipofika aliwasalimia wazazi na shangazi yake na wageni wengine waliokuwepo. Shangazi yake alipomuona alishangaa sana Eliza alivyokuwa mkubwa, kisha akasema, jamani, ni wewe wa jina wangu Esther, umekuwa mkubwa hivi, alizungumza shangazi. Baba yake naye akazungumza na kusema, yaani dada, hilo jina la Esther mwenzio alitumii, anatumia jina la Eliza. Wamekuwa wakubwa sana, hata sisi hatujawaona siku nyingi. Huyo yupo chuoni Arusha, anaingia mwaka wa mwisho, alifafanua baba Wema huku akimwangalia shangazi yake Eliza na kucheka. Shangazi yake na Eliza alizungumza na kusema, kweli siku zinakimbia, na hilo jina la Esther kwa nini haulitumii? Unapenda kuitwa Eliza jamani, watoto wa siku hizi. Hutaki kutumia jina langu nililokupa la Esther? Aliendelea kushangaa na kuzungumza shangazi yake na Eliza. Eliza alimjibu na kusema, hapana shangazi, huwa nalitumia mara moja moja. Hata chuoni marafiki zangu wengi wananifahamu kwa jina la Esther, alijibu Eliza huku akiinamisha kichwa chini kwa aibu. Shangazi yake alizungumza na kusema, lakini bora usilitumie, kwani haya majina ya kurithi sio mazuri mwanangu. Unaweza ukampa mtoto jina la mtu mwenye mikosi na mtoto akajikuta anakuwa na mikosi katika maisha yake. Ni kwa sababu tu ya majina ya kurithi. Sitaki mimi pia majina ya kurithi kwa kweli, alisema shangazi yake huku watu wote wakiangua vicheko. Mama yake na Wema alizungumza na kusema, hakuna wifi bwana, hizo ni imani tu za watu, alijibu mama yake na Wema huku akiinuka kuelekea jikoni. Alipofika jikoni aliuliza na kusema, haya jamani, huku jikoni ni vipi tena? Kitu gani ambacho kinaendelea huku? Hadi sasa hivi hamjaandaa chakula jamani? Si mnajua kuwa tuna wageni huku nje? Aliuliza mama yake na Wema. Wema alijibu na kusema, mbona chakula tayari mama, usio na mashaka. Waliendelea na mazungumzo pale sebuleni, na baadaye baada ya kupata chakula cha usiku, Wote walikwenda kupumzika. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 11 ya simulizi hii ya Dada. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kusikiliza simulizi zilizopita, karibu na usubscribe YouTube ambapo unanipata kwa jina la Adelakavishe. Lakini pia unaweza kunifuata Instagram kwa jina hilo hilo la Adelakavishe. Na kukaribisha pia katika group la WhatsApp la Adelakavishe Simulizi kupitia nambari 0686 58 59 18, 0686 58 59 18.